Waathiriwa. Tumepoteza watu wanne pale, watoto watatu na mama yao, vijana wawili na msichana mmoja. Walikuwa wameenda Makueni Boys kuchukua kijana wangu alikuwa anafanya KCSE, alikuwa anamaliza Friday 21st. Sasa wakaniambia wanaenda kuchukua ndugu yao wakuja na yeye. Walipofika kule, mimi walinipigia simu wakaniambia wamefika, tukaongea. Mtoto alimaliza mtihani mwendo wa saa 6 hivi. Wakanipigia tukaongea na wao, muuliza vipi mtihani imekuwa vipi? Akaniambia daddy, sitakuleti down, utaona matokeo. Sasa kutoka hapo wakaenda kukula, kumaliza kukula wakanipigia simu wakaniambia saa hii tunachukua gari za nyumbani na tukifika nyumbani tutakufahamisha. Tukaimaliza hivyo. Sasa mwendo wa saa 12 hivi jioni ndio nilipata missed calls kwa simu yangu, nilikuwa nimeiacha kwa moto. Kuichukua tu kutoka kwa moto nikutana na simu inalia. Kuchukua hivi ni mtoto wangu, huyo kijana alikuwa anafanya KCSE. Kaniambia daddy, tumepata accident, tunaelekea Makueni Referral. Kumuuliza wapi? Ameniambia tumepata na Nissan. Sasa hapo ni kukata simu tu na kuanza kushughulika. Nilikuwa Mombasa. Nilipanda basi ya Mombasa saa hiyo saa 4. Saa 9 nilikuwa nishafika Makindu. Nikachukua gari saa 10 nishafika wote. Kaingia hospitali. Mimi nilipopigiwa hivyo mtoto kuniambia wanaelekea Makueni Wote Referral. Kuna dadangu ameolewa kule. Ndio nilimpigia simu nikamwambia jaribu ufike pale, kuna watoto wangu wamepata ajali wakupate pale. Sasa yeye ndiye akaanza mara ya kwanza akaniambia nimepata Sam. Na ameniambia wakiwa pale inaitwa reception ama inaitwaje? Niliona ndani. Sasa nikamwambia hiyo dada yangu tafuta ndugu yake ako pale. Mara kitambo ifike saa 4 akanipigia nimepata ndani na watu wameletwa wodi moja. Mimi nilipofika pale asubuhi nikaona watoto wangu, nilipata watoto wawili. Mmoja amefunjika mguu, mwingine mkono, wameumia umia huko. Hao wengine wako wapi? Sema isijulikani. Sasa mimi nikaanza kuja kuwatafuta. Ndio nilikuja nikawapata hapa, nikapata bibi yangu, watoto wawili wa kijana na msichana. Huyo kijana mmoja alikuwa anasomea hapa Nduluku Boys hapa, alikuwa anaenda form 3. Hii mwaka amekuwa form 2. Huyo kijana anasomea St. Hilary, ako grade 5. Mwenzake alikuwa anamfuata grade 3. Msichana hii December tunaenda ndio alikuwa anafikisha 3 years. Hivyo mimi nimebaki hivyo sasa. Niambie umepoteza hii ni kama familia yote. Sijui uanze wapi. Mimi nikiingia kwa nyumba naona iko kubwa. Sijui nianze wapi. Sasa mimi nilikuwa naomba usaidizi. Mimi niko nao. Hii kazi tunayofanya naomba haiwezi kusimamia hii gharama. Mimi nilikuwa naomba tu ile naweza pata usaidizi wa kupumzisha watu wangu na mimi maisha yangu iendelee vizuri.
Pole. Labda.